Hello, hello, hello. Karibu tena kwenye channel yetu ya Afya ni Ushindi. Leo niko na somo zuri sana ambalo nimewaandalia ndugu zangu wanafunzi, linahusiana na mambo matatu ya kuzingatia kabla ya kuanza kujisomea. Ewe mwanafunzi, unapaswa kuzingatia mambo haya matatu kabla ya kuanza kujisomea. Jambo la kwanza kwa wewe mwanafunzi ni kutanguliza kwa sala au ibada. Tunatangulizwa au tunakumbushwa kwamba Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo wewe unapotaka kuanza kujisomea, usishike tu madaftari yako, kompyuta yako, kukaa chini ukasema mimi najisomea. Hapo pia utakuwa unajidanganya, kwa sababu sisi tunatangulizwa na yeye aliyetuleta hapa duniani. Hivyo jambo la kwanza kwako, kwa jambo lolote lile, tanguliza sala ama ibada fupi ya kujikabidhisha kwake na kukabidhisha masomo yako, peni yako, rula yako na muda wako. Kumwomba yeye aufanye ule muda uweze kuwa muda takatifu kwako, uwe muda ambapo ukisoma kitu chochote kwako wewe kinabaki kuwa kwenye akili yako, na mwisho wa siku unakuja kuhamisha kwenye makaratasi na unafaulu mitihani yako. Jambo la pili la wewe kuzingatia kabla ya kuanza kujisomea, tambua unataka kusoma nini siku hiyo. Mfano, unataka kusoma somo fulani. Katika lile somo kuna topiki zaidi ya 20 au 30 au 10 na kitu. Sasa wewe kwa siku hiyo huwezi kusoma daftari au kitabu kuanzia page 1 mpaka page ya mwisho, hapo utakuwa unajidanganya. Nikisema utambue, kwanza tambua unataka kusoma topiki ngapi na hizo topiki manake zina ukubwa gani. Ina maana kwamba unaweza ukachagua topiki nyingi, lakini ukiangalia muda unaojisomea kwako unakuwa ni mdogo, hivyo utalazimika kuongeza muda. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuzingatia kwa siku hiyo, zingatia unasoma kitu gani, unasoma topiki ngapi, unasoma chapter ngapi. Na maana yake unaposoma vitu vingi kwa muda mdogo, maana yake ndivyo unavyofuta vile ambavyo vilishawahi kuingia. Hivyo ni lazima ukatenga muda ukasema leo nataka kusoma topiki tatu. Ya somo gani? Labda tuseme biolojia, labda nataka nisome topic E na topic E. Ina maana siku hiyo wewe unatakiwa kuitenga akili yako kwamba ninakwenda kusoma topic fulani kwenye somo fulani. Ina maana unaandaa au kutafuta sources nyingine ya zile topic ambazo wewe unaenda kuzisoma kwa siku hiyo. Ina maana akili yako inaituni, leo naenda kusoma biolojia na biolojia nitasoma topic 1, 2, 3 kwa siku hiyo. Utakuwa umetumia muda mchache, lakini umeingiza vitu vingi kwa wakati mmoja. Usipokuwa au usipotambua kwamba siku hiyo unataka kusoma nini au unataka kusoma masomo matano sita kwa wakati mdogo, hapo utakuwa unajidanganya na unapoteza muda wako tu. Jambo la tatu la kuzingatia kabla ya kuanza kujisomea, hewe mwanafunzi, andaa mazingira ya kujisomea. Nikisema andaa mazingira, kwanza mazingira, kwenye upande wa mazingira kuna kitu kinaitwa usafi. Hapa tutaangalia usafi wako wa mwili. Je, uko smart kiasi gani kuanzia mwili? Kwa sababu mwingine unakuta ametoka tu shule, hajapumzika, amekula tu, anataka kujisomea bila hata kuosha mwili wake na kupumzika kidogo. Hapa anakuwa anajidanganya. Unatakiwa urudi uoshe mwili wako, ukae mazingira safi, uandae mazingira ya pale ambapo wewe unahitaji kwenda kujisomea, kwa sababu na pale kwenye hiyo meza yako unapokwenda kujisomea, hakikisha kuna topiki au somo husika la siku hiyo, pasiwe na masomo mengine ya siku hiyo, kwa maana macho yakitazama yanapeleka taarifa kwenye ubongo na ubongo una translate kile ambacho unakiona na kitachangia wewe kutoka kwenye mada yako ya siku hiyo. Hivyo andaa mazingira ya usafi na hakikisha kwamba pale mezani kwako hakuna kitu chochote zaidi ya kile ambacho unahitaji kukisoma kwa siku hiyo. Pili, kwenye kuandaa mazingira, epuka kelele. Ina maana kama unasoma sehemu zenye kelele, ni vizuri ukatoka hiyo sehemu ukaenda kukaa tu sehemu nyingine ambapo kuna utulivu, hewa safi. Hapo utakuwa umeingiza kitu kwa siku hiyo.
Na wakati mwingine hakikisha eneo unalojisomea kwa siku hiyo halina harufu mbaya au harufu kali kwa maana ya perfume au harufu mbaya ya aina yoyote, kwa sababu hii pua yetu inaposensi harufu inapeleka taarifa kwenye ubongo, na ubongo unaporudisha majibu unakuhamisha mawazo kutoka kwa kile unachokijisomea mpaka kwenda kukitafuta kile ambacho unakinusa, na akili yako kwa siku hiyo itakuwa imevurugika. Kwa hiyo hakikisha mazingira yako yako safi, hakikisha mazingira yako wewe mwenyewe, hakikisha mazingira unaenda kujisomea, na kila kitu au nyenzo unayohitaji kutumia kwa siku hiyo hakikisha kipo mezani kwako, na hapo utafanikiwa kujisomea muda mfupi na vitu vingi vitakuwa vimeingia kwenye kichwa chako. Na hakika ukija mtihani wa siku hiyo tukakuuliza leo umesoma hiki, tukasema chapter 1 page 1 mpaka page ya mwisho ya chapter ya topic zile, nina uhakika kichwani zitakuwa zimeingia. Ewe mwanafunzi, kama kweli unahitaji kufaulu mitihani yako, zingatia mambo haya matatu kabla kujisomea. Nina uhakika hata kama ulikuwa kuna ugumu kwenye kusoma, ilo kila kitu kwako kitakwisha na utafaulu mitihani yako. Naombeni muendelee kusubscribe ili tuendelee kujifunza zaidi. Mshirikishe na mwanafunzi mwenzako ili anapoona kitu kama hiki naye hapate hamasa, labda hakuna anayeweza kumsaidia kama mimi. Asanteni sana na Mungu awabariki.